Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kilichotukutanisha leo ni kifo cha ndugu yetu Mwalimu Hashim Saiboko. Na Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza mambo ya kufanya pale ambapo mmoja wetu anapofariki. Kuna yale ambayo tunatakiwa kumfanyia marehemu mwenyewe, lakini kuna yale ambayo tunatakiwa kufanya kwa ajili yetu sisi tuliobakia hai. Yale ambayo tunatakiwa kumfanyia marehemu tumeyafanya siku ile alipofariki, ikiwa ni pamoja na kumuosha, kumvesha sanda, kumswalia na kumzika. Lakini katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameelekeza tufanye ni utaratibu huu wa kukutana, halafu tukaeleza kazi, tukaeleza yale mambo mazuri ambayo aliyofanya marehemu. Na moja ya hikma ya kuzungumza yale ambayo aliyoyafanya marehemu ni kwanza kuyafanya yale mambo mazuri yafahamike, lakini pili ni kuwahamasisha watu wengine waweze kufanya kama alivyofanya marehemu. Lakini tatu ni kutengeneza fursa ya kufanya tathmini katika historia ya nchi yetu kwenye miaka, ukiacha ile historia ya wazee wetu kwa East Africa Muslim Welfare Society huko nyuma, katika miaka 80 zilifanyika juhudi kubwa sana na zilizalisha watu wengi muhimu sana katika juhudi zetu hapa nchini Tanzania. Lakini kwenye mwaka 2003 Sheikh Burhani Mtengo alifariki, na mwaka 2004 alifariki Sheikh Musa Mdidi, na mwaka 2014 hivi alifariki Sheikh Ilunga Hassan Kapungu. Lakini vile vile amefariki Sheikh Suleiman Amrani Kilemile, amefariki Sheikh Hassani Mjeja, na karibuni amefariki Sheikh Yasin Kachechele, na hivi karibuni amefariki Sheikh Hashim Kasim Ramadhani, pamoja na juzi amefariki Mwalimu Hashim Saiboko. Hawa wote walikuwa ni wasomi, lakini walikuwa ni watendaji muhimu sana katika juhudi zetu hizi za Kiislamu Tanzania. Kwa hivyo mnapokutana mnaweza mkafanya tathmini, mkafahamu hali ya nguvu yenu ikoje. Kwa sababu mnapofahamu nguvu yenu jinsi ilivyo, kama inapungua au inazidi, ndipo mnapoweza kuratibu kazi zenu zikafanyika. Kwa hivyo kukutana namna hii ni utaratibu mzuri na ni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ni muhimu sana kufanya kazi hizi. Mimi namkumbuka Mwalimu Hashim Saiboko amefanya mambo mengi sana na muhimu sana. Nakumbuka mwaka 2012 ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 5, serikali ilitoa matokeo ya Form 6. Yale matokeo yalikuwa ni kama kawaida kwamba wanafunzi huwa wanaofeli na wengine wanakuwa wamefaulu. Lakini matokeo yale wanafunzi wa Kiislamu walikuwa wamefeli kwa kiwango kikubwa sana, kwa asilimia 70 hivi. Na somo lilowapelekea wakafeli sana ilikuwa ni somo la Islamic Knowledge. Na somo lile likawa ni miongoni mwa masomo ya mwisho kabisa. Lakini tulikutana chini ya forum ile ya Jumuiya ya Taasisi ya Kiislamu Tanzania kutafakari hali ile. Katika uchunguzi tukagundua kwamba haiwezekani matokeo yale. Kwa hivyo kimsingi tuliamua kwenda serikalini na kupinga yale matokeo. Tulianza vikao pale wizarani, tukakaa na waziri wa elimu Shukuru Kawambwa na naibu waziri Kassim Majaliwa. Lakini hatimaye tulikubaliana kwamba tutengeneze nguvu kubwa zaidi na tukatengeneza pressure. Hatimaye serikali ikakubali kuunda tume. Sasa ile tume tulitakiwa tupate watu ambao wenye uwezo mkubwa, kwa sababu ilikuwa ni kwenda kufanya search, kwenda kufanya upekuzi kwenye baraza la mitihani, na kule wale waliochakachua waliofanya dhulma ndiko waliko huko. Kwa hivyo ilibidi kupata watu ambao ni mahiri. Sasa miongoni mwa watu ambao tuliwateua walikuwa ni wawili, alikuwa ni Mwalimu Hashim Saiboko pamoja na Mwalimu Shafi Hussein, na walikwenda wakaifanya kazi hii kwa ufanisi wa hali ya juu kabisa. Na ilivyokubalika kwenye vile vikao ilikuwa ni kwamba matokeo yalionyesha kwamba walikuwa wamedhulumiwa, yani ilikuwa alama zao wale wanafunzi wa Kiislamu zimechakachuliwa. Kwa hivyo ikakubalika kwamba iandikwe ripoti na wale walalamikaji wa kwanza ambao ni Waislamu wapewe ile ripoti. Halafu ile ripoti pia itolewe kwenye vyombo vya habari. Niseme kwa makusudi kabisa ile ripoti Waislamu hawakupewa na wala haikutangazwa katika vyombo vya habari. Lakini kimsingi ni kwamba baraza lilikubali kubadilisha ile matokeo na wale wanafunzi walirudishiwa zile alama zao. Matokeo yale yalipelekea wale wanafunzi kupata ushindi, wakaingia vyuo vikuu, lakini vile vile shule za Kiislamu zilipanda zikashika nafasi za juu kabisa.
Hizi ni katika jitihada ambazo amehusika moja kwa moja ndugu yetu Mwalimu Hashim Saiboko. Tulimpa ile jukumu kwa sababu ile uwezo wake. Na kwenda kufanya upekuzi kule kwenye baraza mitihani haikuwa jambo dogo. Ilikuwa inahitaji courage, ilikuwa inahitaji mtu mweledi na mtu mwenye uwezo. Na aliweza kufanya Hashim Saiboko. La mwisho ni amezungumza kijana wangu ametoka hapa Kasim juu ya swala la kushiriki kwenye politics, na Saiboko ameshiriki kwenye siasa. Yaani vyovyote inavyokuwa katika jamii yote ile ambayo inapuuza swala la siasa katika taifa lao, hamwezi kupata maendeleo. Kwa sababu siasa imebeba kila kitu. Siasa ina maamuzi katika uchumi wenu, katika imani zenu, kila kitu. Ndio maana ametoa mfano mzuri sana hapa wa Nigeria. Sasa Saiboko alikuwa ni miongoni mwa watu ambao mimi tumeshirikiana naye sana kwa muda mrefu, toka wakati wa tumeingia kwenye vyama vingi mpaka karibuni kabisa. Kwa hivyo hili ni swala ambalo ningependa tuone kwamba katika maeneo ya kumuigiza Saiboko mojawapo ni hilo. Na ninasema hivi kwa sababu juzi tumemaliza uchaguzi hapa. Kwa kawaida ni tukio kubwa sana lile. Na mnapomaliza uchaguzi au tukio lolote linapomalizika, huwa lazima mkae kufanya tathmini. Kuwe kuna maelezo ya jamii, ile tathmini yenu, lile jambo mlishiriki namna gani na matokeo yalikuwaje. Lakini leo hii ukiingia kwenye mitandao, ukiangalia kwenye media zote, hupati tathmini ya wataalamu wa Kiislamu ya namna ambavyo jamii ya Kiislamu ilivyoshiriki uchaguzi uliokwisha. Iwe ni tathmini imefanywa na Tampro, imefanywa na nani, hukuti. Maana tafsiri yake ni kwamba sisi, ina maana kwamba kwa jambo hili tulikuwa hatupo au tulikuwa ni watu ambao tunafuata tu. Jambo ambalo ni kosa kubwa kabisa. Kwa hivyo nilikuwa na wakumbusha kwamba huyu mwenzenu hilo jambo alikuwa ni katika mambo muhimu, alikuwa analifanya, ndio maana aliwahusia vijana na yeye mwenyewe alikuwa anashiriki. Ndugu zangu, mambo aliyofanya Sheikh Hashim ni mengi, na kama ilivyopendekezwa kuandika ni jambo zuri, na mimi niseme kwamba niko tayari kutoa msaada kwa wale ambao watakaofanya kazi hii ya kuandika, kwa sababu sisi tunao maktaba kubwa ambayo imeweka harakati nyingi za Waislamu kuanzia harakati za miaka 80 mpaka kufikia leo hii. Wanaweza kuja kutumia maktaba yetu na wakapata mambo mengi sana ambayo yatawasaidia katika kuandika au kufanya kazi hii ambayo imependekezwa hapa. Nitumie fursa hii kuwashukuru, niseme salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.